Ukipenda kuvaa vizuri, Aziza, ukipenda kupendeza, ukumbuke kwamba unadaiwa. Unajua mimi nina kitu kimoja ambacho niko nacho, sijui kama wengine watakuwa wako kama mimi. Unajua siku zote nikiwa nafanya kama nataka kuvaa nguo nzuri ama kununua nguo, yani huwa najikumbusha ninadaiwa. Sijui unanielewa, ninadaiwa. Unajua wakati mwingine kuna wengine wanaona kwamba 400 tu. Umeona eh? 400 si nitamlipa hata kesho. Lakini hauwezi ukajua kwamba mwenzio anasikitika kivipi kwenye hiyo 400 ambayo wewe unamcheleweshea. Hatukukatazi kuvaa vizuri, vaa. Hatukukatazi kupendeza, pendeza. Lakini ukumbuke wakati unapendeza na kuvaa vizuri, ukumbuke unadaiwa hata shilingi 50. Kwa sababu wakati huo yule akiwa anaendelea kusononeka hiyo pesa ambayo wewe anakudai, hata hicho ambacho unachokwenda wewe kukifanya pale ulipopendeza, kama unakwenda zako kazini au kwenye mihangaiko yako, inawezekana kabisa kwa 100% usiingiwe na baraka kwenye huko unachoenda kufanya, kwa sababu unasononesha nafsi ya mtu ambaye ulimfuata kwa matakwa yako wewe, na yeye akakukubalia kukukopa au kukupa chochote kile ambacho mliahidiana kwamba mtalipana baada ya muda fulani. Unamzungusha, lazima aumie, kwa sababu hakuna mtu anayependa kiukweli kumuona mtu anapendeza aliyakuwa anamdai. Mi mwenyewe nikiwa nataka kununua nguo mpya, yani lazima tunaanza kujiuliza nani ananidai, yani kabla sijaenda kununua kiwalo, kwa sababu vitu kama hivi huwa vinaendana na hasad. Umeona eh? Unadaiwa shilingi 400 tu, lakini mtu anakutilia mikosi. Hakuna kitu kibaya kama kinywa cha binadamu. Yaani kinywa cha binadamu ni kibaya kuliko hata mchawi anaenda kukuroga. Kinywa cha binadamu ni kinaumba vibaya mno. Kwa sababu huyu bibi wa watu kazungumza, pengine hiyo pesa ndo mtaji wake anapopatia hapo. Maana kuna watu wanafanya biashara kubwa lakini anachokiingiza ni kidogo. Sasa ikipungua hata shilingi 50 haiwezi kutimia 100,000. Ikipungua hata shilingi 50 haiwezi katimia 1,000,000 hiyo. Kwa hiyo ndio maana mwenyewe anasisitiza, na sio kwa bibi tu, kuna hata vijana siku hizi wanakwenda kumkopa Kaboba, wanakwenda kumkopa Aziza ili kumkomoa, ambapo akiwa anataka kumdai wavunje urafiki.
Zahara.
Mimi ndio maana na sheria yangu moja, wazungu wanaita principles. Mimi kama wewe rafiki yangu, shoga yangu, sikukopi. Sikukopi. Aziza mwenyewe anajua sijawahi kumkopa hata 100, na mimi sijawahi kumkopesha. Namwambiaga kabisa, we kama huna niambie, naomba, kwa sababu najua tutakapoenda kwenye kudaiana, na mimi namuona kila siku ofisini kwanza kapendeza. Si unamuona alipopendeza, alivyoshonewa na fundi mkweli.
Fundi mkweli.
Alafu niwe namdai shilingi 10,000, angefanya vizuri.